Karibu katika MCL Matukio leo Jumanne Oktoba 17, 2017. Msomaji wako ni mimi Harriet Makweta. Mwenyekiti wa Taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema hali ya mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu anayetibiwa nchini Kenya inaendelea kuimarika. Akizungumza na waandishi wa habari leo Jumanne Oktoba 17 makao makuu ya ofisi za chama hicho yaliyopo mtaa wa Ufipa jijini Dar es Salaam, Mbowe anasema tayari Lissu ameshatolewa katika chumba cha wagonjwa mahututi baada ya afya yake kuimarika.
Mashine zote zilizokuwa zinasapoti mwili wake zimeondolewa, kwa sababu sasa mwili wake una uwezo wa kujisukuma wenyewe. Mashine zilizokuwa zinamsaidia kuimarisha figo zake, dialysis, imekamilika, viungo vyake vyote ni timamu na mashine zile zimeondolewa. Mheshimiwa Lissu hatumii tena oxygen kwa sababu ana uwezo wa kupumua peke yake. Mheshimiwa Lissu hatumii tena mirija kula chakula. Sasa anakula chakula chake anachokitaka yeye mwenyewe. Juzi kwa mara ya kwanza alikaa.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imemtahadharisha mbunge wa Arumeru Mashariki Joshua Nassari kuacha kugeuza taarifa anazoziwasilisha kwenye taasisi hiyo kuwa ni za kisiasa. Mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Valentino Mlowola ameyasema hayo leo Jumanne Oktoba 17 wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Amesema endapo Nassari ataendelea kufanya hivyo, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
Nassari na wenzie wanataka kulifanya hili swala kama la kisiasa badala ya kuwa la kisheria. Kwa hiyo namuonya Mheshimiwa Nassari, ameshaleta taarifa yetu kwetu, taarifa yake kwetu, atuachie tufanye yale yanayotupasa kuyafanya kwa mujibu wa sheria na sio kutushinikiza.
Kuhusu wanaopeleka taarifa na kutoa shinikizo kwa TAKUKURU, Mlowola amesema
Walikuwa wanasema kwa nini hatufiki mahakamani haraka? Nataka ufahamu kwamba tunaongozwa na sheria mwenendo wa mashtaka. Kwa hiyo tukishamaliza uchunguzi wetu, tutatathmini ushahidi tuliopokea. Ushahidi ule kama unakidhi vigezo vinavyotakiwa na sheria, tunafikisha kwenye ngazi nyingine ya mchakato wa sheria mwenendo wa mashtaka ya jinai, ambapo tunapeleka jalada kwa mwendesha mashtaka mkuu wa serikali ambaye ataandaa mashtaka dhidi ya watuhumiwa kama wapo.
Tume ya Utumishi wa Umma imelalamikia ukata kuwa ndio sababu kubwa inayokwamisha utekelezaji wa majukumu yake. Hayo yamesemwa leo Alhamisi Oktoba jijini Dar es Salaam na kaimu katibu wa tume hiyo Richard Odongo mbele ya waziri wa nchi ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora George Mkuchika.
Kama tutakavyoona kwenye changamoto na hasa ufinyu wa budget. Na hata hizo taasisi 41 tulizozikagua ni baada ya kufanya maombi maalum na fedha maalum ikatolewa kwa ajili ya makusudi hayo. Kuna miaka ambayo miaka miwili iliyopita, ukiacha mwaka wa fedha ulioisha, hakufanya ukaguzi almost kabisa, kwa sababu kwa miaka yote hiyo hakukuwa na fedha iliyotolewa ambayo ingeweza kuiwezesha tume.
Kwa upande wake Waziri Mkuchika ameitaka tume hiyo kuhakikisha inatekeleza majukumu yake kikamilifu kwa sababu ndiyo kioo cha serikali.
Lakini utumishi, ninyi kama tume ndio kioo cha serikali, ninyi ndio mnaotazama. Je, watumishi, kila mmoja mtumishi anatenda kazi kama ilivyokusudiwa? Hiyo kazi mnaifanya nini? Ndio maana mnafanya auditing, kutembelea, kwenda kukagua maeneo. Nimeeleza hapa matatizo ya magari, tutayashughulikia ili muweze kusafiri kukagua maeneo mbalimbali ambayo mnatakiwa kwenda kukagua. Kwa kweli kama unavyosema, kama mtu anajijua mimi niko Newala, hawa wazee wa utumishi wala hawana shughuli na Newala wala hawaji, mnafanya mnavyotaka mie. Sasa lakini yule anapoharibu kule, lawama inakuwa na nani? Lawama inakuwa ya serikali. Kwa hiyo mimi nataka nishukuru ripoti yenu imekuwa nzuri, imenipa darasa.
Na katika michezo na burudani, mshindi wa medali ya fedha katika mbio fupi za dunia za mwaka 2000 nchini Mexico na mshindi wa kwanza wa nusu marathon ya Paris mwaka 1999, Faustin Baha Sule ametangaza kuitoa medali yake hiyo ili ipigwe mnada kusaka fedha za kujenga ofisi za shirikisho la riadha Tanzania RT.
Naitwa Faustin Baha Sule. Hii medali nilipata mwaka 2000 Veracruz, Mexico World Championship, na ninakusudia kuitoa medali hii iwe kumbukumbu kwa ajili ya vizazi vijavyo, kujenga ofisi ya shule, ya ofisi ya riadha pamoja na senta ya michezo, ili uongozi wetu uwe mzuri katika siku za usoni na bendera yetu ipepee, kwa maana ya kwamba haiwezekani sisi tukawa tunapeperusha bendera ofisi ya chama cha riadha ambacho hakipo vizuri.
Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Ili kuzipata habari hizi kwa undani, tafadhali wahi nakala za magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen hapo kesho. Tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii nayo itaendelea kukupa habari kemkem zinazojiri hapa nchini na nje ya nchi, bila kusahau kubonyeza kitufe cha kusubscribe chini ya video hii ili uendelee kupata uhondo kutoka MCL Digital.